Hicho ni kionjo tu kwa lisali moja, nitakufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba huku serikali ikipanga kuendelea na uchimbaji wa mafuta awamu ya pili katika kaunti ya Turkana, Seneta wa Turkana James Lomenen anasema katu hawatakubali uchimbaji wa usafishaji wa mafuta eneo la Lokichar kuanza rasmi hadi serikali itimize ahadi ya ujenzi wa barabara ya Lokichar Lokori hadi Kapedo kukamilika. Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi eneo la Lokwamosing, Seneta Lomenen amesema serikali imekuwa ikitoa ahadi kila mara kuwa itatengeneza barabara kuu ya Lokichar Lokori hadi Kapedo, ila kufikia sasa hakuna chochote kimefanyika. Wameapa kuwa hawataruhusu shughuli za uchimbaji na usafirishaji wa mafuta hayo hadi pale serikali itajenga barabara hiyo itakayowafaidi wakazi wa Turkana. Lomenen anasema kaunti ya Turkana imesalia kuwa kaunti maskini nchini licha ya uwezo mkubwa wa utajiri wa mafuta na madini yaliyopo ardhini.
Nikala lio step brothers and sisters.
Historia kuhusu mwenda zake. Amen.
Siku tunadanganya kwamba barabara ya kutoka Lokichar mpaka Nakuru mpaka Chamalingo mpaka nini, serikali itatengeneza. Mpaka saa hii tumeongoja miaka kwenda miaka rudi, hakuna. Na viongozi ambao wanajulikana kwa gazeti, wanajulikana kwa TV, wanaongeanga kusema kwamba barabara ya kutoka Lokichar mpaka Nakuru itatengenezwa, na hiyo barabara ndio shortcut. Na sisi, mimi nasema leo, sio tafadhali, mimi nasema tumedanganya, imetosha. Hakuna mafuta itatoka huko bila kupitia hii barabara. Watengeneze hiyo barabara haraka. Kama barabara itakuwa ngumu, watengeneze refinery.
Tuangazie taarifa nyingine.